Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
E bwana, kama unavyojua kwamba Simba Sports Club ishamalizana na ASEC Mimosas na kuweza kuumana ndani ya dakika 90 na kuweza kuambulia sare ya kuto kufungana. Kwa hiyo wao wamegawana alama moja moja. ASEC Mimosas kwenye 10 pale kaongeza moja na 11, na Simba Sports kwenye 5 pale kaongeza moja, anakuwa na alama zake 6. Sasa mara baada ya kuweza kufika ama kushuka katika pipa hilo ama Simba ilivyotua hapa nchini Tanzania, bwana, Simba yatua na ahadi ya robo fainali. Ni kwa nini na ni kitu gani kilichowasibu wao kuweza kuongea haya ambayo mimi nakwenda kukuambia ama haya ambayo sisi tumekuandalia? Nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa ili niweze kuletea undani wa taarifa hii. Lakini nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, jukumu langu mimi ni moja tu, Wakongo wanasema ni moya, kuweza kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo inahusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo ninazikusanya na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Unachotakiwa wewe kufanya ni kubonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na kila aina ya taarifa ambayo tunaiweka. Sasa nisikilize, nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri niweze kuambia ni kwa nini Simba ilivyoshuka ama ilivyotua hapa Tanzania. Imeshuka na hatua ama imetua na kuahidi ya kwamba wanakwenda katika hatua ya robo fainali. Simba bwana imerejea leo alfajiri nchini kutoka Ivory Coast ambako Ijumaa iliyopita ilicheza dhidi ya ASEC Mimosas na kutoka sare tasa, huku ikitamba kuwa itapata ushindi katika mechi ya mwisho nyumbani dhidi ya JWANENG Galaxy Machi 2 mwaka huu 2024 na kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa hapa Afrika. Ikiwa inashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi B ikiwa na pointi 6, inahitaji ushindi katika mechi ya mwisho dhidi ya JWANENG Galaxy ili iweze kufuzu hatua ya robo fainali ikiungana na ASEC Mimosas ambayo tayari imeshafuzu. Beki na nahodha msaidizi wa Simba huyu bwana si mwingine ni Mohamed Hussein ama Shabalala, amesema kuwa mchezo wa mwisho umekaa kimtego kwao, lakini wana imani watapata ushindi na kusonga mbele. Sasa wacha ninukuu kile ambacho amekisema. Anasema kwamba itakuwa ni mechi ngumu na itakuwa ni mechi ya kuamua hatima yetu katika michuano hii, lakini uzuri ni kwamba katika hizi mechi za kuamua kwenda robo fainali mara nyingi tumekuwa tukifanya vizuri. Tutaendelea kuwasikiliza walimu nini wanahitaji kuhakikisha kwamba mchezo huo tunashinda. Hiyo ni mechi yetu muhimu, hiyo ni mechi yetu sote. Naamini mashabiki watajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tunaingia katika mechi hiyo kwa tahadhari kuhakikisha tunafanya vizuri. Timu yoyote ikiwa ipo katika mechi hizi za ligi ya mabingwa ni nzuri na sisi tunawafahamu, hivyo tutajipanga. Amesema hayo Shabalala ama Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mwisho wa kumnukuu. Lakini kocha Abdelhak Benchikha amesema kuwa matokeo ya ushindi ndiyo wanayahitaji kwenye mechi ya mwisho kwa vile ndiyo yatawapeleka hatua ya robo fainali. Wache ninukuu sasa kile ambacho yeye amekisema, nami nanukuu kama ifuatavyo. Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri uweze kusikia kile ambacho kocha wa wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha amekisema. Nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba tuna njia moja tu ya kufanya ambayo ni kupata ushindi. Tutacheza kwa ajili ya kushinda na tunatuma ujumbe kwa mashabiki wetu waje uwanjani kutupa sapoti. Tumecheza mechi nzuri ya Ivory Coast.
Tulipoteza nafasi moja nzuri ya kufunga, hatukuitumia. Kwa sasa akili yetu tunaielekeza katika mechi inayofuata ambayo naamini tutapata ushindi, amesema kocha Abdelhak Benchikha. Mwisho wa kunukuu. Sasa hayo yote yamekuja mara baada ya Simba kutua katika ardhi ya Tanzania, ambapo wameahidi ya kwamba wanakwenda kufanya balaa, japo timu hiyo ya JWANENG GALAXY ilisha wafanyia maajabu ama ilisha wadhalilisha katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini safari hii hawataki tena huo udhalilishaji. Wanachotaka ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na wanampiga JWANENG GALAXY kama ngoma ili kuweza kuhakikisha wanafika katika hatua ya robo fainali. Lakini mtu mzima kuitwa Abdelhak Benchikha kazidi kugongelea msumari ya kwamba mashabiki sasa wanatakiwa waende kwa wingi katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mbungi, kwa ajili ya kwenda kushuhudia balaa zito litakalokwenda kupigwa hapo. Balaa ambalo litakwenda kupigwa hapo ni la kisasi, kwenda kuhakikisha kwamba wanaivaranganisha timu ya JWANENG GALAXY ili kuweza kufika katika hatua ya robo fainali kwa ushindi wa hali ya juu ama kwa ushindi mnono kabisa. Sasa yote hayo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajitahidi kwa namna ambavyo wao wanaweza kutinga katika hatua ya robo fainali. Kama wewe ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports, hakikisha kwamba unakwenda kuwapa support timu yako kama ambavyo kocha wenu Abdelhak Benchikha amewaomba kwenda kujaza uwanja huo ili kwenda kuzidi kuwapa nguvu wachezaji wenu na kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika hatua hiyo ya kwenda katika hatua ya nusu, katika hatua ya robo fainali. Bwana Simba mbarikiwe sana, maana nimeshataja hatua ya nusu fainali mapema wakati bado hata robo fainali haijafika, lakini na imani kwa uwezo wa Mungu mtakwenda kutuwakilisha vyema na mtakwenda kulibeba taifa letu la Tanzania vizuri kwa kufikisha hatua ya robo fainali na kufika katika hatua ya nusu fainali. Sasa yote hayo ni kutoka hapa kamera ya mwandishi, lakini kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuhabarika. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.